Kuna kingine ambacho nafikiri kipo kwenye masikio ya watu wengi sana kuhusu Moses Phiri. Moses Phiri ameweza kuingia kwenye hisia za mashabiki lakini wadau wa soka kwa namna ambavyo amekaa benchi na amekuwa hachezeshi sana. Lawama zimeenda kwa kocha na benchi la ufundi la Simba Sports Club. Lakini pia kuna picha zinaendelea kusambaa kwamba Moses Phiri anaweza akachukuliwa na Yanga, kwamba ile ni dhahabu ambayo ipo kwenye uchafu. Wewe hilo unalizungumziaje kuhusu kiwango cha Moses Phiri na namna ambavyo anachezesha kwa sasa, lakini pia utuambie kwamba ana deserve kukaa pale Yanga?
Moses Phiri kwanza nimpe heshima yake. Ni mchezaji mkubwa na yule Mzambia, kishatumikia national team yule. Na kishakuwa giant ndani ya Zambia. Lakini pia nikirudi Simba Sports, kwa aina ya mchezaji Moses Phiri, ile ni winga 11. Winga anatokea pembeni. Sijamwona winga mimi. Na sio Simba tu. Tukirudi Yanga, winga tunaweza tukamtumia au wanaweza wakamtumia huyu Makudubela. Lakini pia huwa anaendaga wakati mwingine mpaka Musonda, wanampelekaga kule. Uwepo Mayele washampeleka kule. Lakini pia kuna Faridi wa ndani huyo anapelekwa kule 11. Lakini kwa hawa waliokuwa, nazungumzia mfano Moses Phiri kama atakuja Yanga mathalani akawa ni mchezaji wa Yanga, tafsiri inakuja nini ya kimpira? Maana yake ina tafsiri uwepo wa Moses Phiri. Moses Phiri ni mtu wa kucheza matukio matatu kwa wakati mmoja. Kwanza ni mtu wa balance wa mpira. Lakini pili ni mtu wa kukutengenezea mazingira magumu ndani ya 18 yako.
Ndani ya 18, that's one.
Lakini la tatu ana uwezo wa kukufunga wakati wowote. Maana yake matukio matatu kaibeba mtu huyo mmoja.
Mmoja.
Bahati mbaya zaidi, Robertinho sijui ana jicho la aina gani. Mimi sijajua.
Moses Phiri. Yes.
Simtaji Moses Phiri, jicho lake tu la kwamba kuna baadhi ya wachezaji yeye kama anawafumbia macho sana. Sasa sijui anaweka akiba klabu bingwa au anapewa maelekezo kwamba huyo fulani mwache, haifahamiki.
Anapewa maelekezo.
Lakini pia siwezi kumlaumu sana Robertinho sababu ndo anakaa nayo yeye kwenye mazoezi. Na ili mchezaji aingie kwenye fullback lazima amuonyeshe kocha kwenye mazoezi kwamba huyu amekwenda na mfumo wangu, kama hajaenda atabaki. Lakini kwa Moses Phiri na aina ya timu ya Simba hii, mimi nasema Moses Phiri ni mchezaji anaye kwanza yeye mwenyewe anajitosheleza. Moses Phiri siwezi nikamtofautisha na Chama.
Moses Phiri.
Sababu Chama ni mchezaji mwenye uwezo wa kutuliza timu, kuanzisha mashambulizi ya timu na akakuletea matokeo ya ushindi timu.
Tumaini
Umeelewa? Lakini jambo hili na Moses Phiri analo. Umeelewa? Mambo hayo yeye anayo, kasoro la Moses Phiri uwezo wa kutuliza timu yeye ana. Yeye anachokihitaji akufunge, akupe adhabu, pia akuletee moto wa football.
kusumbue.
Sasa kwa eneo hili Moses Phiri kukaa juu, ana haki ya kusema kwamba kama namna gani mimi nipewe go ahead, niagwe, mimi niende sehemu nyingine, kwa sababu ni mchezaji mkubwa na kitendo cha kumwacha maana yake unamuulia mpira wake.
Niondoke. Niende sehemu nyingine. Na tukisikia kauli ya kusema kwamba Simba ni moja kati ya timu ambazo zinaua vipaji vya wachezaji, ni maneno ambayo yanazungumzwa sana, kwa sababu wakitizama baadhi ya wachezaji ambao wanakuja wanawekwa bench, mwisho wa siku wanapotea kabisa. Wametoa issue ya Banda, lakini sasa hivi wanazungumza issue ya Moses Phiri. Ni hili ni sahihi?
Klabu ya Simba yawezekana likawa hilo, lakini pia sizami sana huko, ila mimi nazungumzia tu management ya Simba Sports. Tukio naweza nikakubali kwamba ni klabu inaweza kachangia kupoteza vipaji vya watoto, aidha movement ya mchezaji. Mimi nikizungumzia kwanza nawaleta paka kwa kina hizi defenders akina Mbonde. Akina kulikuwa na mabeki pale. Kulikuwa na mchezaji mmoja anaitwa Mpili, sijui kitu kama hicho, Mpili nakumbuka, pamoja na kina Mbonde, center half hizo. Hawakucheza mpaka wanaondoka wale. Yaani amekuja ule msimu mzima.
Mpaka unaondoka. Ila tulikuja kuona kwenye mashindano ya kawaida. Na pia defender zao walikuwa wanapiga defender mzuri sana. Sijui umeelewa. Lakini pia kwa muda huu mimi siwezi nikashutumu sana neno hilo, japokuwa lipo kwenye midomo ya mashabiki, kwenye midomo ya wadau wa mpira, wakizungumzia Simba inaua vipaji, moja Moses Phiri.
Mashabiki na baadhi ya wadau.
Lakini kingine mimi narudi, tulipiga kere sana, binafsi nimepiga kere sana kwa hili zao la ndani, zao letu la ndani. Mfano Kennedy Juma, toka aingie Simba, Kennedy Juma sio mchezaji wa kuchomesha chomesha mpira, ila kuna ile kitu bahati, kwamba ana bahati na mwalimu kwamba, lakini kwamba sehemu anapokaa Kennedy Juma katika ile zoni yake, mimi naweza nikasema hata kuondolewa kwenye mashindano haya yaliyoondolewa dhidi ya National Al Misri ni sababu tu ya mwalimu imekuwa ya sio rafiki kwenye mechi.
Kennedy Juma, yes. Pambana kweli.
Baada uingizaji wake, maana yake unamtoa Chama,
Sasa ni uingizaji wa Boko yule. Boko anakwepa mipira, watu wanakuambia Boko alikuwa anakwepa mipira.
na muingiza Kennedy Juma.
Kennedy Juma.
Yaani unamtoa mido unamuingiza center. Lakini akaja akamtoa Saido, akamuingiza sijui Wanana, akamtoa Kibu Dennis, akaja, yani maana yake ameisambaratisha yeye mwenyewe na bila kujali ule muda kwamba huu ni muda gani mimi nitoe au nifanye submission. Lakini ile sabu ya madefender sikutarajia kwanza, afadhali angetoa beki akatia beki. Sababu kwa kawaida ya mpira unapoweka defender 4 na 5, si ndio? Una beki 2, una beki 3, si ndio? Ukatoa sabu yako submission ya mchezaji wa mbele, mfano striker aiza middle, afu kamleta defender. Anapokuja kwako hapa pale anakaa kwa nani sasa? Maana yake hapa kuna 4 na 5.
Kuna 4 na 5.
Kimpira, twendele kimpira. Maana yake huyo aende kwa nani? Pale unaleta migongano.
Migongano.
Kimpira unaweka migongano na kuna wakati watatajiana.
Maana kuna mtu atacheza nafasi ambayo sio
Licha kucheza anajua pale mwenyewe fulani, na yule atasema kwamba huyu kaletwa kwa sababu mimi kidogo nimepungua kasi, ataucheza yeye. Hatimaye wanakatika na kwenda kupatikana mashambulizi ambaye sio kwa mpango. Hatimaye unapata adhabu. Sasa katika eneo hili kwamba Robertinho hakuwa makini na submission dhidi ya National Al Ahly katika mashindano ya kimataifa haya. Sasa kingine tukirudi tukiuzungumzia habari ya Moses Phiri, kwangu na mchezaji wa kigeni, mchezaji anatakiwa tumheshimu sababu ana makodi ndani ya nchi yetu anaingiza mapato, lakini ni aina ya mchezaji wa kipekee ndani ya fullback zake anazocheza winga anapotokea pembeni. Tena yule atokee kulia, atokee kushoto, sahi. Kwa maana hiyo madai aidha kama malalamiko, na mpaka sasa hivi naona mpaka mashabiki wa Simba Sports wanalalamika.
Wanalalamika sana.
Tena wanalalamika, wana haki ya kulalamika. Uweze kumweka benchi Moses Phiri karibuni mechi ngapi, au unakuja kumweka dakika 8 au unamweka dakika 5. Tukimwangalia zile dakika anazokaa anazozicheza tofauti na hiyo submission ambayo ulioingiza. Yaani maana yake huyu uliomchezesha dakika 70 maana yake alikuwa analipwae. Lakini huyu maana yake amekuja kurecover. Sasa nini umefanya?
Analikava dakika za nyongeza.
Na recover yake ipo juu kuliko yule ambaye uliomweka dakika 70 au 80. Maana yake hapa utakuwa utendi haki. Na hapa ndiyo kwenye kile kipande kinachoonyesha kwamba mipira yetu Tanzania tuna mipira ya kisiasa isiyokuwa na tiji maeneo haya. Sasa naye pia Robertinho yawezekana kuna vimemo huyu mtu huwa vinamfikia fikia, sababu haiwezekani kwa aina ya mchezaji Moses Phiri akakosa kucheza mechi 3 4 5, na kama anacheza unamweka dakika 7 au dakika 12, nini tafsiri yake?
Memo. Sio majeruhi. Unamweka Luis Miquissone, unamwacha Moses Phiri.
Hata Luis Miquissone bado hajafikia kwa Moses Phiri, bado alikuwa kipindi kile, lakini sio kwa muda huu.
Bado hajafikia, hajafikia.
Bado Moses ni mkubwa kilitani, kiuwezo, aina ya mpira anaocheza, ball control, Moses Phiri yuko juu. Sasa ana haki na kuna kila sababu ya kulalamikia uongozi wake kwamba anampotezea mpira wake, ana haki hiyo.